Mambo vipi? Wote tunafahamu kuhusiana na ishu inayoendelea kuhusiana na pande mbili ambazo zimekuwa hasimu kwa hivi sasa kutokana na kwamba zote zina matamasha makubwa ambayo yanafuatia hivi karibuni tarehe 24. Wote tunafahamu kwamba WCB au tuseme Wasafi Radio na Wasafi TV wana tamasha lao ambalo ni Wasafi Festival litakalofanyika Mtwara tarehe 24, lakini pia kwenye upande wa Clouds FM wana tamasha lao ambalo ni Fiesta litakalofanyika pia tarehe 24 pale Leaders Club jijini Dar es Salaam. Licha ya kwamba matamasha haya yote yanafanyika sehemu mbili tofauti, lakini kumekuwa na hali ya sintofahamu kati ya pande hizi mbili kutokana na kwamba wote wamekuwa wakirushiana maneno, hawa wakisema hawa hawawezi na hawa wakiwadisi wengine kwamba wanaiga na vitu kama hivyo. Na hivi karibuni pia msanii wa hip hop Tanzania Fid Q naye aliingia kwenye mkumbo huu hapo baada ya kuonekana kwamba amekaa upande wa Fiesta, hivyo ikaonekana kama amewadisi Wasafi hivi, na ikatokea kwamba meneja wa Diamond Babu Tale akamsema sana Fid Q, na hayo yakaisha kutokana na Fid Q aliomba msamaha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bifu hilo limeendelea kuchukua sura mpya kutokana na kwamba maneno yamezidi sana mtandaoni hivi sasa, na leo kupitia ukurasa wao wa Instagram Clouds walionekana kwamba wamemchukua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kuweza kuiongelea issue yao, kuiongelea show yao ya Fiesta itakayofanyika, yani kilele cha Fiesta kitakachofanyika jijini Dar es Salaam. Na kwa maana hiyo Makonda aliweza kusema kwamba atakuwepo na yeye na vitu kama hivyo hapo. Sasa tukikumbuka nyuma kwamba kulikuwaga na mgogoro kati ya Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na Clouds FM kutokana na kwamba walimshutumu kwa madai yao kwamba alivamia kituo cha Clouds TV na Clouds FM pale Mikocheni. Na issue hiyo hapo ikasababisha kwamba kukawa na hali ya sintofahamu kama ugomvi hivi kati ya Clouds na mheshimiwa, na wakawa hawatoi taarifa zozote zinazomhusu mheshimiwa. Sasa imeleta hali ya kushangaza zaidi kutokana na kwamba wameamua kumchukua Mheshimiwa Makonda ili kuweza kuwaboost au kuweza kuongelea show yao, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia, na hivyo ikazua mhemko kwa moja kati ya watu waliopo kwenye upande wa Wasafi Festival, ambapo moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz Sallam SK aliamua kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika, sababu wameanza kuomba Paul, nilitaka niwape Mbosso, lakini tukashauriana tukasema kwa nini yule waliomuita mvamizi asiwasaidie kuwapa booster, maana le commander Field Marshal akamtagi Baba Kigan ambaye ni Makonda, akaandika ana kiki lake jiji, ana kiki katika jiji lake kuliko hilo tamasha, inakera. Lakini pia kwa upande mwingine Diamond pia mwenyewe aliamua kuandika kwenye ukurasa wake kwenye mtandao wake wa Twitter, lakini pia aka screenshot na akaiweka kwenye ukurasa wa Instagram, akaandika mambo yamekuwa magumu hadi imebidi waombe Paul na kuomba msaada kwa mlezi wetu ambaye ni Paul Makonda. Najiuliza tu leo kawa sio mvamizi tena? Kama ambavyo nakumbusha kwamba waliwahi kusema kwamba aliwavamia kwenye kituo cha Clouds FM na issue ikawa kubwa hivyo. Kwa hiyo kama unavyoiona hapo, issue hii hapa imezidi kuwa kubwa, na Diamond akaweka hashtag akaandika hawaamini, hashtag hawaamini wanachokiona, hashtag tabu imewageukia, hashtag mchezo usichezee wewe, akaandika hashtag kabisa Mtwara tukutane na Ngwanda sijaona Jumamosi, hashtag Wasafi Festival. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba issue hii hapa imezidi kuchukua sura mpya, kwamba wanaonekana kwa upande wa Wasafi wanazidi kuchukua nguvu mpya, kwamba wanaonekana wamekuwa ni timu ya ushindi na kuifanya kwa hoja za mtandaoni imeonekana kwamba Clouds na tamasha lao la Fiesta wamezidi kupungua nguvu kutokana kwamba kwa madai ya Clouds, ya Diamond pamoja na meneja wake kwamba wameendelea kuomba poa, wameendelea kushindwa kiasi kwamba wamemchukua mtu ambaye walimuita mvamizi hapo awali. So bifu ile hapa bado linaendelea mtandaoni na hali inazidi kuwa kubwa kuelekea siku ya Jumamosi kwenye matamasha haya makubwa nchini Tanzania ambao Wasafi Festival inafanyika Mtwara tarehe 24 ambao ni Jumamosi, lakini pia Fiesta inafanyika Leaders Club jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo bado hali inazidi kuwa tete na joto linazidi kuwa kubwa kwenye matamasha haya mawili. Kwa hiyo toa komenti yako kuhusiana na issues hapa mbili, lakini pia usisahau kutoa komenti yako kuhusiana na kitu chochote unachohisi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Bongo Fasta.